Bado lipo tumaini kwa Yesu asiyeshindwa. Wanadamu wakishindwa, Yesu hajashindwa. Dunia ikishindwa, anaweza. Madaktari wakishindwa, Yesu hajashindwa. Wasomi wakishindwa, anaweza. Na tuinue macho juu, tumtazame Yesu, yasiyowezekana anaweza. Na tuinue macho juu, tumtazame Yesu, yasiyowezekana anaweza. Kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba, naye Yesu ameinuliwa juu. Kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba, naye Yesu ameinuliwa juu. Tumwamini Yesu aliyeinuliwa juu, tumtazame yeye, tutakuwa salama. Tumwamini Yesu aliyeinuliwa juu, tumtazame yeye, tutakuwa salama.
Tumaini kwake bado lipo tumaini kwake Yesu
Hata hili litapita,
maana
unaweza.
Bwana, nakuamini Yesu, maana wewe
unaweza.
Hata
hili litapita,
maana
unaweza.
Bwana,
Nakuamini Yesu,
nakuamini, maana
unaweza.
Hata hili litapita, maana
unaweza.
Bwana, nakuamini Yesu, maana wewe
Nakuamini unaweza.
Hata
hili litapita,
maana
unaweza.
Bwana,
Nakuamini Yesu,
nakuamini, maana
unaweza.
Hakika wewe ni Mungu uliye hai. Hata hili litapita, kwa kuwa bado lipo tumaini kwako wewe Mungu wetu. Tunayo kila sababu tena Baba ya kukushukuru kwa nafasi nyingine tena ambayo umetujalia na umetupa mimi pamoja na watumishi wako na wanao hawa mahali popote pale walipo. Asante kwa ajili ya nafasi hii tunaipokea tena siku ya leo ya pili ya darasa hili. Roho Mtakatifu, tunakualika tena katika darasa hili ukapate kusema nasi na ukapate kutuhudumia kwa nguvu zako na kwa uweza wako. Baba, ninaliinua jina lako na kulibariki jina lako. Sema na wanao hawa, sema nasi, tuko tayari, mioyo yetu iko tayari, nafsi zetu ziko tayari, na masikio yetu tumeyafungua ili tusikie kutoka kwako. Naomba rehema zako kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja, damu yako Bwana Yesu ipate kututakasa ili Mungu tupate kibali cha kupokea kutoka madhabahuni pako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu tunaomba na kuamini, amen.
Bado
Bado lipo
lipo tumaini kwake Yesu
asiyeshindwa,
hata hili litapita, maana
litapita, unaweza nakuamini, nakuamini unaweza, hata hili litapita, maana unaweza, nakuamini, nakuamini unaweza,
wewe Bwana nakuamini Yesu, maana wewe hata maana wewe Bwana nakuamini, maana hata hili litapita, maana
litapita, maana unaweza, nakuamini, nakuamini unaweza, hata hili litapita, maana nakuamini, nakuamini, nakuamini unaweza.
wewe Bwana nakuamini Yesu, maana wewe hata maana wewe Bwana nakuamini, maana
Mwana wa Mungu, mahali popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la mfalume na mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninashukuru Mungu tena ambaye amenipa nafasi ya mimi pamoja na wewe kuungana tena siku ya leo tena ya darasa letu hili la kupokea maarifa, leo ikiwa ni siku yetu ya pili. Amini kwamba hata hilo litapita. Hata hilo unalopitia litapita. Muamini Yesu asiyeshindwa na jambo lolote. Amini kabisa ya kwamba Yesu anaweza yote. Amini kabisa ya kwamba Bwana Yesu anaweza kutenda katika uhitaji ulionao ndani ya moyo wako. Hilo unalopitia wewe, hilo mnalopitia katika familia na uzao wenu, mwamini Yesu kwa kuwa bado ulipo tumaini. Usipoteze tumaini lako kutokana na hali unayopitia. Usipoteze tumaini lako kwa Mungu kutokana na changamoto ulizonazo. Usipoteze tumaini lako kwa Mungu kutokana na magumu ulionayo. Usipoteze tumaini lako kwa Mungu kutokana na majaribu unayopitia. Mwamini Yesu na amini kwamba hata hili unalopitia, hata hayo mnayopitia, yote yatakwisha, yote yatapita, kwa kuwa yuko Yesu asiyeshindwa na jambo lolote. Haleluya, haleluya. Leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya darasa hili la kupokea maarifa, somo tulilonalo linasema tambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako.
Wanadamu wakishindwa, Yesu hajashindwa.
Leo ikiwa ni siku yetu ya pili,
Wakishindwa,
somo tulilonalo tunaloenda nalo katika darasa hili la kupokea maarifa leo ikiwa ni siku ya pili, somo linasema tambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Tambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako.
yasiyowezekana, anaweza.
Kitabu kile cha Luka 19:44, turudie tena mistari ambayo jana tulisoma. Luka 19 mstari wa 41 hadi 44.
Yowezekana.
Luka 19 mstari wa 41 hadi 44.
Alivyoinua nyoka wa shaba, naye Yesu ameinuliwa juu.
Luka 19 mstari wa 41 hadi 49. Biblia inasema, alipofika karibu aliona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako atakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Sio tu kwamba watakuhusuru pande moja, anasema watakuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Angalia pia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 6 anasema, lakini simama uingie mjini, na utaambiwa ya kupasayo kutenda. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba tunaangalia kwamba utambue majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Na kama jana nilivyokueleza kwamba haya ni majira mapya ambayo Mungu ameyaachilia. Yako majira mapya ambayo Mungu ameyaachilia kwa ajili yako pamoja na uzao wako. Unachotakiwa ni wewe kutambua haya majira mapya ili uweze kunufaika na kupata faida na kumwona Mungu akitembea na wewe na uzao wako katika haya majira mapya ya kujiliwa kwako. Na somo hili ni sehemu ya kwanza kama tulivyoongea katika somo hili ni sehemu ya kwanza. Na sehemu hii ya kwanza ya somo hili, jana tuliangalia tafakari mambo yafuatayo. Jana tuliangalia kwa habari ya kutafakari mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo jana tuliliona katika kutafakari, tulisema, je, uko tayari kuyapokea majira mapya ya Mungu anayoyaleta kwenye maisha yako na uzao wako? Hii ni tafakari ya jana ambayo tuliona jana, tafakari ya kwanza. Je, uko tayari kuyapokea majira mapya ya Mungu anayoyaleta kwenye maisha yako na uzao wako? Na jana tulikaa hapo kwa muda, tukajifunza, tukaangalia mifano kadha wa kadha kwa habari ya Ibrahimu, kwa habari ya Gideoni, wana wa Israeli na kadhalika na kadhalika, katika kuwa tayari kupokea majira mapya ambayo Mungu anayaleta kwako. Na siku ya jana nikakwambia ombea moyo wako ili ukubali kuyapokea majira mapya ambayo Mungu anayaleta kwako na katika uzao wako. Ninaamini ya kwamba siku ya jana umetafakari pointi hiyo ya kwanza au jambo hilo la kwanza na umekaa katika maombi. Leo nataka tuone tafakari ya pili. Tuone jambo la pili la kutafakari. Jambo la pili la kutafakari ni hili. Jambo la pili ambalo nataka kulitafakari ni hili. Kwa nini Mungu ameamua?
Wakishindwa, Yesu hajashindwa.
Tafakari ya pili. Tafakari ya pili ni hii. Kwa nini Mungu ameamua katika wakati huu kukuunganisha na huyo mtumishi wake?
Yesu hajashindwa. Wasomi
Kwa nini Mungu ameamua katika wakati huu kukuunganisha na huyo mtumishi wake?
Tazame Yesu, yasiyowezekana anaweza.
Hii ndiyo tafakari yetu ya pili ya darasa hili ambalo nataka tuione. Tafakari ya pili inasema, kwa nini Mungu ameamua katika wakati huu kukuunganisha na huyo mtumishi wake?
Alivyowinua nyoka wa shaba, naye Yesu
Bwana Yesu asifiwe.
wa juu.
Nataka kuelewa kwamba katika tunaangalia somo linalosema tambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Na nimekwambia ni sehemu ya kwanza ya somo hili. Na katika sehemu ya kwanza ambayo nataka tuende nayo ndani ya siku hizi sita, nataka tuangalie majira ambayo Mungu huyafanya kupitia mtumishi wake anayemuinua kwako. Kwa hiyo katika sehemu hii ya kwanza ya somo hili, nataka nikupitishe kwa habari ya majira ambayo Mungu anayapitisha au anayafanya kupitia mtumishi wake ambaye amemuinua kwako. Ndio maana sasa katika tafakari ya pili ya siku ya leo, tafakari ya leo ya pili inasema, kwa nini Mungu ameamua katika wakati huu kukuunganisha na huyo mtumishi wake? Hili ni swali, ni tafakari, lakini tafakari ambayo inaenda kwa mfumo wa swali. Wote tunakubaliana na wote tunaelewana kwamba kuna watumishi wengi sana ambao ni watumishi wa Mungu, na Mungu ndiye ambaye amewainua watumishi mbalimbali kutoka kanda mbalimbali, maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali kwa ajili ya kumtumikia yeye na kuwahudumia watu wake. Lakini nataka uelewe mwana wa Mungu ya kwamba pamoja na kwamba kuna maelfu ya watumishi hapa duniani, Mungu anapokuingiza katika majira mapya au Mungu anapofungua majira mapya katika maisha yako, huwa Mungu amepanga kukukutanisha na mtumishi ambaye Mungu atamtumia huyo mtumishi kuyapitisha yale majira mapya kwa ajili ya maisha yako. Na kama ni ndani ya familia au ndani ya uzao, yanapofika majira mapya ambayo Mungu amekusudia kwenu, atawainulia mtumishi ndani ya familia na ndani ya uzao wa kwenu. Kwa pamoja na kwamba watumishi ni wengi, lakini nataka kufahamu kwamba majira, ndani ya majira mapya kuna watumishi ambao Mungu atawaleta kwako, au kuna mtumishi ambaye Mungu atamleta kwako ambaye huko nyuma hujawahi kuwa naye wala hajawahi kukaa karibu na wewe huyo mtumishi huko nyuma, lakini Mungu anamleta kwako kwa majira, kwa sababu ni majira mapya. Ninaposema ni majira mapya, maanake kuna vitu vipya vinavyoanza kujitokeza na kuonekana katika maisha yako. Na ukitaka kujua ya kwamba ni majira mapya katika maisha yako, kuna baadhi ya watumishi ambao Mungu atawainua kwako na atawaleta kwako na atakuunganisha nao, ili kupitia huyo mtumishi Mungu akuingize ndani ya majira aliyoyakusudia. Na watu wengi sana katika eneo hili la watumishi hatujalielewa kwa kina katika maisha yetu, na matokeo yake, kwa sababu hatujalielewa kwa kina, kuna mtumishi ambaye Mungu anamuinua kwako kwa ajili ya majira mapya, lakini wewe unashindwa kukaa na huyo mtumishi, unashindwa kujua jinsi gani ya kuenenda na huyo mtumishi ambaye Mungu amekuunganisha naye na amemleta karibu ya maisha yako, amemleta katika familia uzao wa kwenu, ili sasa awapeleke na awaingize katika yale majira mapya Mungu aliyowakusudia katika maisha yenu. Katika msimu, katika majira ya mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako, nataka utambue, nataka uelewe kwamba kuna mtumishi au kuna watumishi ambao Mungu atakuunganisha nao kwa ajili ya majira mapya kuhusiana na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu kile cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Na tuinue
Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Utanielewa tu katika jambo hili.
anaweza, na tuinue macho
Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nataka jambo moja hapa nizungumze na wewe mwana wa Mungu unayenisikiliza. Kama kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvijua ambavyo vimejificha katika mbingu, ambavyo hivyo vitu unatakiwa uvielewe na uvifanyie kazi kwa ajili ya maisha yako. Lakini Mungu ambaye ana watumishi wake anawafunulia mambo mengi sana watumishi wake. Kwa hiyo yule mtumishi ambaye Mungu anamleta kwako katika majira mapya ya maisha yako, atakufunulia mambo yanayokuja kwenye maisha yako yaliyobebwa ndani ya majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu. Kwa hiyo kupitia huyo mtumishi ambaye Mungu anamuinua kwako, Mungu anakuunganisha naye, atakueleza ni mambo gani unatakiwa kuyafanya na atakueleza haya ni majira gani kwa ajili ya maisha yako. Yesu asifiwe. Ndio maana hata sasa hivi ukitafakari, ukikaa chini na kutafakari, kuna watumishi zamani ulikuwa nao, lakini sasa hivi hauko nao karibu. Yaani ile shauku au kile kibali ulichokuwa nao kimeondoka, na tayari Mungu unakuta amekuinulia watumishi wengine ambao hukuwajua mwanzoni. Kwa nini hao watumishi wapya wamekuja sasa hivi? Kwa nini Mungu ameamua kukuunganisha na huyo mtumishi sasa hivi? Asifiwe Yesu. Maanake ni majira mapya. Huyo mtumishi ambaye Mungu amekuunganisha naye, huyo mtumishi ambaye Mungu amekuinulia wewe na amemuinua kwa ajili ya familia yako na uzao wa kwenu, amebeba hayo majira mapya na anatakiwa asimame pamoja na wewe katika kukuingiza katika majira mapya ambayo Mungu ameyakusudia na ameyapanga kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tuone mistari michache alafu utaelewa kwa kina jambo hili. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 hadi ule wa 16. Biblia inasema maneno haya, mstari wa 8 hadi wa 16. Neno la Bwana likamjia kusema, Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. 13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. 16. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutafakari habari hii ya huyu mwanamke wa Sarepta ambaye alikuwa ni mwanamke mjane. Na Biblia inasema huyu mama alikuwa na mtoto wake. Maanake walikuwa wanaishi wawili katika familia. Na tunaona kwamba kulitokea njaa katika mji aliyokuwa anaishi. Na ile njaa ilisababisha watu wengi kufa kutokana na ukosefu wa chakula. Maanake tunaweza tukasema kwamba yalikuwa ni majira magumu sana ambaye huyu mwanamke na ule mji mzima walikuwa wanapitia na kuishi. Na katika majira hayo aliyokuwa anapitia yalikuwa ni magumu ya kukosa chakula, na watu walikuwa wanakufa. Watu walipoteza tumaini la kuishi. Watu walishindwa kujua nini hatima ya maisha yao kutokana na njaa iliyokuwa inawatesa na kuwasumbua katika maisha yao. Ni kama wewe unayenisikiliza mahali popote, mwana wa Mungu, kuna majira ambayo umeyapitia, kuna majira ambayo umeyaishi na umepoteza tumaini la maisha yako. Haujui nini hatima ya maisha yako itakuwaje. Haujui nini mwisho wa maisha yako na familia yako itakuwaje. Mwanamke huyu wa Sarepta alipitia wakati mgumu sana. Alipitia hali ya ziki na shida katika maisha yake na mtoto wake. Lakini tunamwona Mungu sasa alipofungua majira mapya ya kumjiria huyu mwanamke na familia yake, akamuinulia mtumishi wake anaitwa Eliya. Kwa sababu Eliya hakumtambua huyu mwanamke wa Sarepta, wala Eliya hakuwa na mawasiliano na huyu mwanamke wa Sarepta. Bwana Yesu asifiwe. Utasema kivipi? Ngoja turudi pale juu. Ule mstari, tuanze mstari wa kwanza. Hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hadi ule wa 9. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 9. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana lilimjia kusema, ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Itakuwa utakunywa maji ya kijito kile, utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Mstari wa 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Ndio maana nikakueleza kwamba huyu mwanamke wa Sarepta hakuwa anamjua Eliya, ila Mungu alikuwa anamjua huyu mwanamke wa Sarepta. Na Mungu alipotaka kumwingiza huyu mwanamke wa Sarepta katika msimu mpya wa maisha yake, ilibidi amtafute mtumishi. Na Mungu alikuwa na watumishi wengi, lakini mtumishi aliyetakiwa amvushe kumtoa huyu mwanamke kwenye msimu aliyokuwa anaishi wa mambo mabaya magumu na kumwingiza katika majira mapya alikuwa ni mtumishi anaitwa Eliya. Ndio maana Mungu akamwambia Eliya, kuna mwanamke kule Sarepta, namuona mahali anapopita, naona ziki na shida zake, naona matatizo alionayo. Sasa mimi Mungu nimeamua huyu mwanamke wa Sarepta nimuingize katika majira mapya. Lakini kwa sababu Mungu ni roho, anatumia watumishi wake kutimiza lile ambalo liko ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ilimbidi Mungu amtume Eliya na kumuunganisha na huyu mwanamke wa Sarepta. Ndio maana Eliya akazungumza na huyu mwanamke wa Sarepta yale maagizo aliyotakiwa huyu mwanamke ayasikie na ayafanye. Na Biblia inasema huyu mwanamke alipofanya kama alivyo, anasema basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Kwa tunaona ya kwamba Mungu alimuinulia au alimuunganisha huyu mwanamke wa Sarepta na mtumishi wake anaitwa Eliya. Kwa nataka kufahamu na uelewe, mwana wa Mungu, kwamba katika msimu mpya wa kujiliwa kwako na Mungu, Mungu atakuinulia mtumishi, Mungu atakuunganisha na mtumishi wake ambaye atakutoa katika maisha unayoishi, katika hali unazopitia ngumu za mateso, magonjwa, mauti, matatizo ya aina mbalimbali, na atamtumia huyo mtumishi kukuingiza katika msimu mpya wa maisha yako wewe na familia na uzao wako. Inategemea kama utakubali kumpokea huyo mtumishi, kama utakubali kutii maelekezo ya huyo mtumishi, Mungu atakuingiza msimu mpya. Ndio maana huyu mwanamke Sarepta, Biblia inasema basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya. Akafanya kama alivyosema Eliya. Kwa hiyo nataka uelewe jambo hili, mwana wa Mungu. Yule mtumishi ambaye Mungu anamuinua kwako na anakuunganisha naye katika msimu mpya wa maisha yako, maana yake maelekezo, maagizo Mungu atampa huyo mtumishi na atakuletea hayo maagizo na maelekezo. Kinachotakiwa ni wewe kumpokea, kutii na kufanya maagizo na maelekezo ambayo Mungu anakuelekeza na anakuambia kupitia huyo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke wa Sarepta, Mungu alipanga kwamba anamuingiza majira mapya ya maisha yake, na akamtuma mtumishi wake anaitwa Eliya.
Ulikuwa ni uamuzi wake kumkubali au kumkataa. Kwa hiyo huyu mwanamke wa Sarepta angemkataa huyu mtumishi ambaye Mungu amemuinulia na kumkutanisha naye anaitwa Eliya, maanake angeendelea kubaki na kukaa katika maisha ya mateso na msimu wa mabaya na magumu. Lakini alipokubali kumpokea na kutii, huyu mwanamke akaingizwa katika msimu mpya wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie tena mfano mwingine. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 17. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi ule wa 17. Kumbuka hili ni darasa la kupata maarifa, lakini tunakaa katika kutafakari. Kwa siku hizi sita ni siku za kutafakari kwa kina. Ni siku za kutafakari kwa ajili ya kutambua majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako. Nafikiri kama mnakumbuka, kuna siku moja nilieleza jambo moja, naomba nilirudie tena. Kuna rafiki yangu ni mtumishi, alikuwa na baba yake ambaye alikuwa mgonjwa, na siku moja akaniambia hebu twende nyumbani. Tulienda kwa ajili ya kutoa pole baada ya msiba mama yake, lakini akaomba kwamba nikamwombee pia baba yake mzazi. Na huyu mtumishi Mungu alinikutanisha naye na tulifanya kazi kwa muda mrefu, lakini hakuna siku ashi kuniambia twende nyumbani kwetu ukamwombee baba yangu. Lakini Mungu yalipofika majira mapya kwa ajili ya maisha yule baba, mtu ambaye alimuunganisha naye mtumishi alikusudia mimi niende nionane na yule baba kwa ajili ya kumwingiza msimu mpya wa maisha yake na kumtoa katika mateso aliyokuwa anapitia. Tukaenda tukafunga safari mpaka alikozaliwa yule rafiki yangu, tukafika nyumbani kwao, nikamwona baba yake, na baada ya kukaa kumuuliza tukongea na yule baba, nikamwomba basi ngoja tumuombee. Tukamwombea yule baba. Sasa naomba nisikilize kwa makini. Yule baba katika masuala ya nguvu za giza walikusudia kumuua yule baba na hawakutaka yule mzee aishi. Lakini Mungu bado alikuwa na msimu mpya wa maisha yule baba. Baada ya kumuombea na kutangaza neno katika maisha yake, hakuna aliyeamini. Kwa muda mrefu yule baba tangia niende kumwombea alitakiwa afe baada tu ya muda mfupi, lakini mpaka leo ninapoongea na wewe ni takribani miezi miwili imefika, yule baba bado anaishi. Na mpaka wale waliokusudia kumua ilibidi waende kwa mganga wa kienyeji kwenda kuuliza, kwa nini huyu mzee hajafa? Kwa nini huyu mzee mpaka leo bado anaishi? Mpaka leo bado hajafa? Mimi yule baba simjui, lakini Mungu alikuwa anamjua. Yalipofika majira mapya kwa ajili yake, Mungu akamwinulia mtumishi wake. Yesu asifiwe. Huyu mwanamke wa Sarepta tuliosoma alimwambia Eliya, natafuta kuni nikapike chakula na mtoto wangu tukafe, maana kimefika mwisho wa maisha yake. Lakini alipofika mwisho wa maisha yake, Mungu akamwinulia mtumishi wake. Huyu mzee naye maadui walisema ndio mwisho wa kumaliza huyu baba, aiondoke duniani, wamue. Lakini ilipofika mwisho ambapo anatakiwa kuuawa, Mungu akamwinulia mtumishi wake kwa ajili ya kumwingiza majira mapya. Nataka hili jambo liingie kwenye ufahamu wako. Yuko mtumishi ambaye Mungu atamuinua kwako katika majira haya mapya ya kujiliwa na yeye kwenye maisha yako.
Yuko mtumishi Mungu atamuinua katika familia, atamuinua katika uzao wa kwenu. Je, mtakubali kumpokea au mtamkataa? Asifiwe Yesu. Ngoja nitoe mfano mwingine wa baba yangu mimi mzazi kabla ya kufariki kwake. Baba yangu mimi mzazi alikuwa ni mtu ambaye kwa kipindi kirefu cha maisha yake alikuwa haamini sana masuala ya wokovu na alikuwa anayapinga sana. Na tangia Mungu aliponiita katika utumishi wa kumtumikia mwaka ule 2008 mpaka mwaka 2018 mpaka 2019, hakuna siku ambayo baba yangu ashi kuniambia naomba mwanangu niombee, ingawa anajua kwamba mimi ni mtumishi na anajua kazi ninayofanya maeneo mbalimbali, lakini hajui kuniambia naomba niombee, ingawa mimi ninamwombea tu ninapokuwa binafsi, lakini yeye kwa kinywa chake kufungua kinywa kusema mwanangu naomba uniombee kwa sababu ni mtumishi na naombea watu wengine, hajawahi. Akaendelea kuishi na kuishi na kuishi. Ilipofika wakati wake wa mwisho wa kuishi katika hii dunia, ambayo sasa ni msimu mpya wa Mungu kumuingiza ndani ya ufalume wake wa mbinguni, akawa anaumwa. Wakati anaumwa, nilitakiwa niende nyumbani. Wakati namuomba Mungu kwa ajili ya safari, akanipa jina la mtumishi ambaye niongozane naye kwenda nyumbani kwetu. Kumbuka mimi ni mtumishi, lakini akanipa kwamba ongozana na mtumishi fulani. Nikamwomba yule mtumishi kwamba naomba twende nyumbani kwetu nilikozaliwa. Akakubali, tukaenda. Nilipofika nyumbani nikamtambulisha kwa baba, nikamwambia baba, huyu ni mtumishi, nafanya naye kazi, nimekuja naye hapa nyumbani kwa ajili yako. Kwa mara ya kwanza baba akasema naomba mniombee. Kwa mara ya kwanza akafungua kinywa akaomba tumuombee. Na baada ya kusema yale maneno ndipo tukamuongoza sala ya toba na tukamwombea. Na baada ya muda baba akafariki, akafariki ndani ya Kristo Yesu. Kwa sababu ilipofika majira mapya Mungu akamwinulia mtumishi. Kwa nataka uelewe mwana wa Mungu kwamba yanapofika majira mapya ya Mungu kukujiria na kufanya jambo katika maisha yako, atakuinulia mtumishi. Ni wewe kumpokea huyo mtumishi, ni wewe kumkubali huyo mtumishi na kutii maelekezo ya atakayoyasema mtumishi kwa niaba ya Mungu, kwa kile kipindi ambacho Mungu atamweka mtumishi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie hii Wafalme wa Pili pia sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 17. Anasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale. Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. 11. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia akamwite. Naye alipokwisha kuitwa Akasimama mlangoni. 16 Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Yesu asifiwe. Tunamwona huyu mwanamke naye, huyu mwanamke wa Shunemu na mume wake walikuwa hawana mtoto katika ndoa yao na katika familia yao, na walikaa miaka mingi mpaka wameingia kipindi cha uzee bila kuwa na mtoto katika ndoa yao na katika familia yao. Mungu akataka kuwaingiza msimu mpya wa maisha yao katika eneo la uzazi. Na Mungu alipotaka kuingiza msimu mpya, unamwona Mungu akawaunganisha na mtumishi wake anayeitwa Elisha. Akampitisha Elisha nyumbani kwao. Lakini tunaona mwanzoni huyu mama na mume wake hawakujua liwapasalo kutenda kupitia yule mtumishi ambaye Mungu aliwaunganisha naye katika yale majira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Kwa hiyo huyu mwanamke na mume wake hawakujua kwa nini Mungu amempitisha Elisha nyumbani kwao. Kuna jambo ambalo walitakiwa walifanye. Kuna jambo ambalo walikuwa wanatakiwa walitende katika kuingizwa msimu mpya, lakini wao hawakutambua. Ndio maana kila siku akipita Elisha wanampa tu chakula anaondoka, wanampa chakula anaondoka. Ule mstari wa 9 unasema, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo ndani. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika kile chumba akalala. Kwa unamwona Elisha alikuwa akipita pale anakula na kuondoka. Siku moja huyu mwanamke akatambua ya kwamba hapana, huyu mtumishi ambaye Mungu anatuletea, huyu mtumishi ambaye Mungu amemruhusu apite kwetu, kuna kitu amekibeba kwa ajili yetu, kuna kitu amekibeba kwa ajili ya maisha yetu. Ndio maana akamwambia mume wake, mimi naona, tazama, mimi naona kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mimi ninaona. Maana yake ufahamu wake ulifunguka. Kuna kitu ambacho mwanzoni walikuwa wakioni kwa Elisha, lakini Mungu alipofungua ufahamu wake akamwona, akaona kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Huyu mtumishi ambaye Mungu amemleta kwetu, kuna kitu amekibeba kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya majira mapya ambayo Mungu anataka tuingie. Je, swali linakuja kwako unayenisikiliza. Je, unajua huyo mtumishi ambaye Mungu amekuunganisha naye, huyo mtumishi ambaye Mungu amekuinulia kwa ajili yako, kwa ajili ya familia na uzao wako, je, unajua alichokibeba kwa ajili yenu? Huyu mwanamke akamwambia mume wake, tutengeneze chumba, huyu mtumishi wa Mungu asipite tu hapa nyumbani kwetu, bali akija alale. Na unaona kwamba Elisha alipokuja, walipotengeneza chumba, Elisha alipoingia, alipolala tu Elisha katika ile nyumba, kilichotokea ni kupata mtoto. Kwa hiyo wangeendelea tu kumpa chakula na Elisha kupita, Wasingeingia katika msimu mpya wa uzao wa kupata mtoto, wangekufa wakiwa hawana mtoto. Lakini Mungu yalipofika majira yake ya kumwingiza huyu mama na mume wake katika majira mapya, alimpitisha mtumishi wake nyumbani kwao. Wao walikuwa tu kwamba Elisha anapita kwa ajili ya kula chakula. Haleluya. Kuna jambo ambalo walitakiwa watende. Kuna jambo ambalo walitakiwa wafanye kwa huyo mtumishi. Wao walifikiri ni kumpa tu chakula. Ndio maana siku moja katika ibada moja nikiwa kule Karatu mkoani Arusha, niliwaambia watu kanisani ndani ya mwaka 2020. Sasa sijajua kama wamenielewa au hawajanielewa. Nikasema sentensi, Mungu hakuletei mtumishi nyumbani kwako kwa sababu huyo mtumishi ana shida ya chakula. Na nikawaambia watu, Mungu anapomleta mtumishi kwako, anapokuunganisha na mtumishi, muulize Mungu ujue kwa nini amemleta kwako. Swala sio kula tu chakula, kwa sababu mtumishi anaweza akala chakula mahali popote. Sio lazima aje kula nyumbani kwako au nyumbani kwenu. Kwa nini amemleta kwako? Kwa nini amemleta nyumbani kwenu? Kwa nini amekuunganisha na huyo mtumishi? Hilo ni jambo la kujiuliza, ni jambo la kutafakari. Kwa nini huyo mtumishi Mungu amemleta na amemuunganisha kwenu? Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Ni watu wangapi wanaelewa? Juzi, wiki iliyopita, siku ya Jumatatu, wakati nimeenda Arusha wiki iliyopita, wakati nilipokuwa Arusha nilitakiwa niende Dodoma, kuna mtumishi nitakiwa kwenda kuonana naye kwa ajili ya mazungumzo. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba Jumapili tuonane Dodoma kabla yeye hajaondoka kuelekea Dar es Salaam siku ya Jumatatu. Baada ya kumaliza ratiba zangu Arusha, Jumapili nikaenda Dodoma. Nilipofika tu Dodoma, ndani ya moyo wangu Mungu akaniambia mtafute mtu fulani. Nikamtumia meseji yule mama, nikamsalimia. Nilipomsalimia kwa bahati nzuri akanijibu. Nikamwambia niko hapa Dodoma, nimepita kwa muda mfupi. Yule mama akasema naomba mtumishi uje nyumbani kwangu, nyumbani kwetu. Nikamuuliza Mungu, kwa nini huyo mama anataka niende nyumbani? Je, niende nyumbani kwake? Mungu akakubali kwamba niende nyumbani. Nilikuwa niko mbali, nikamwambia nitakuja mjini, maeneo ya mjini nimetoka kidogo, nikija nitafika nyumbani kwako. Kwa bahati kulikuwa na mvua, kwa hiyo mawasiliano yakawa magumu, nisiweze kufika nyumbani kwake. Nikatafuta hoteli nikalala, nikamkia Jumatatu. Basi nilipomkia Jumatatu, yule mama akanitafuta akaniambia naomba nikitoka kazini nikupitie twende nyumbani. Basi mimi nikaendelea na ratiba zangu pale Dodoma kwa ajili ya kutembea na kufanya maombi na ratiba nyingine. Ilipofika jioni, yule mama akanipitia, tukaondoka kwenda nyumbani. Tulipofika nyumbani akaniambia, mtumishi, naomba ulale hapa nyumbani kwetu. Naomba ulale hapa nyumbani kwetu. Nikatafakari moyoni, nikapata amani. Nikamwambia sawa, hakuna neno. Basi tukaingia katika ibada, tukafanya huduma pale, nikamaliza huduma, nikaombea nyumba yake, tukamaliza tukalala. Asubuhi nikaondoka kuelekea Dar es Salaam. Na baada ya pale Mungu alifanya jambo ambalo kuna kwenye ndoto yule mama aliota ndoto, na katika ndoto aliliona joka kubwa sana katika ndoto, na akanieleza kwamba kuna joka nimeliona katika ndoto. Basi nikamwambia sawa, tutaliombea hilo jambo. Kwa nilipoenda nyumbani na kufanya maombi nyumbani kwake, ile siku moja tu, ule usiku, baada ya siku chache, kabla wiki haijaisha, yule joka aliyemwota katika ndoto Mara ya kwanza wakamwona pale nyumbani akapotea. Mara ya pili wakamwona tena akaja. Alipokuja pale nyumbani akanaswa kwenye nyaya zilizozungushiwa katika banda la kuku, na yule nyoka wakamua. Nataka uelewe jambo hili. Huyu mwanamke wa Shunami, Mungu alitaka kumwingiza majira mapya, akampitisha mtumishi nyumbani kwake, lakini yeye akawa tu anampa chakula. Lakini alipokubali kutengeneza chumba na mtumishi wa Mungu Elisha alipolala, yule mwanamke akaingizwa msimu mpya, akapata mtoto yeye na mume wake katika familia yao. Nataka uelewe mwana wa Mungu mahali popote ulipo, ya kwamba inapofika majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu pamoja na uzao wako, Mungu atakuunganisha na Mungu atakuinulia mtumishi wake. Je, ni watu wangapi ambao tuko tayari kuwapokea au kumpokea huyo mtumishi ili tuingizwe majira mapya ya kujiliwa kwetu na Mungu? Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe mfano mwingine, alafu tutaenda kusoma kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa 4 hadi 26. Luka sura ya 4 mstari wa 4 hadi 26. Luka sura ya 4 mstari wa 4 hadi 26. Kitabu kile cha sio Luka, samani, Yohana. Yohana sura ya 4 mstari wa 4 hadi 26. Yohana sura ya 4 mstari wa 4 hadi 26. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, ngoja nikueleze tu mifano michache ili uelewe jambo hili. Ninachotamani katika majira haya mapya ya kujiliwa kwako na Mungu, uwe na ufahamu na utambue nini ya kupasayo kutenda katika majira haya mapya. Ndio maana nikaona nikae na wewe siku hizi 6 kwa ajili ya kukupa tafakari ya mambo gani unatakiwa ya tafakari katika msimu mpya, katika sehemu hii ya kwanza. Na kumbuka, katika sehemu hii ya kwanza tunaangalia majira ambayo Mungu huyafanya kupitia mtumishi wake anayemwinua kwako au katika familia na uzao wa kwenu. Ndio maana kuna tafakari hapa, na nataka tuendelee ndani ya siku 6 kukupa hizi tafakari. Siku moja nilikuwa natoka Mbeya naenda Arusha. Wakati niko mkoa wa Manyara, nikapigiwa simu moja na dada yangu mmoja, akajitambulisha, akaniambia, mtumishi, nina matatizo makubwa nyumbani kwangu, watoto wanateseka na magonjwa, na hapa nyumbani tunapata shida sana. Naomba mtumishi ufike nyumbani kwangu. Alitafuta awamu ya kwanza, tukaongea na nikamuuliza vitu kadha wa kadha, tukapotezana. Akanitafuta tena awamu ya pili. Nilikuwa niko kwenye gari, nikamwambia, nikatafakari wakati ananieleza kwenda nyumbani, nikamwambia niko safarini naenda Arusha. Baadaye nikapata amani, Mungu akaniambia nenda kwake. Nikamwambia nina ratiba, nitakapomaliza ratiba nitakuja kwenu kuwaona. Basi nilipomaliza ratiba nilizokuwa nazo, nikafunga safari ya kwenda kwao. Nikafika kwao, nikamuona yeye na mume wake na watoto wake. Wakanieleza matatizo yao, hali wanazopitia, mambo mbalimbali. Baadaye nikawaeleza chanzo cha matatizo na tukaomba. Nataka uelewe, Mungu anapotaka kumwingiza mtu msimu mpya, atamwinulia mtumishi. Tukaomba, nikamwombea ile familia, nikawaombea na wao, nikatangaza kwamba kuanzia leo ni mwisho wa mateso mliokuwa mnapitia, ni mwisho wa watoto kuumwa. Mimi nikaondoka. Tangia nilipowaombea watoto walikuwa kila wiki lazima waumwe. Yaani watoto hawezi wakamaliza muda mrefu bila kuumwa, bila kulazwa, kunywa madawa. Lakini tulipoomba Mungu akaweka huru, kwa sababu yalikuwa ni majira mapya ya kujiliwa kwao na Mungu katika maisha yao na uzao wao. Wanamtukuza Mungu mpaka leo, wanatangaza matendo makubwa ya Mungu. Wale waliokuwa maadui wanashangaa. Mpaka siku moja ananiambia, juzi hapa ananiambia, Mtu mmoja akamwambia, watoto wako wanaendeleaje? Akamwambia wako salama, wanaenda shule, hawana shida. Akamwambia inaonekana sasa hivi wamepunzika kuumwa. Yaani walisababisha ile familia ikae kwenye magonjwa na mateso, lakini majira mapya yalipofika, Mungu akawainulia mtumishi wake. Ninayo mifano mingi ya kuwaeleza, na wewe unao mifano mingi ya kuweza kuthibitisha jambo hili. Yanapofika majira mapya, ninachotaka ujue, Mungu atakuinulia mtumishi. Ndio maana katika tafakari ya leo tunaangalia kwa nini Mungu ameamua katika wakati huu kukuunganisha na huyo mtumishi wake. Kwa sababu huyo mtumishi si wa kwako, huyo mtumishi ni mtumishi wa Mungu, na Mungu ameamua kukuunganisha naye na kukuinulia katika maisha yako na familia yako. Ninachokuomba mwana wa Mungu, huyo mtumishi ambaye Mungu amemuinulia, amekuinulia na amekuunganisha naye, amemuunganisha na familia yako, mshikilie sana huyo mtumishi, kwa sababu amebeba majira mapya ya kujiliwa kwako na Mungu. Na kupitia huyo mtumishi utamwona Mungu akifanya mambo makubwa ambayo hajawahi kuyafanya. Utamwona Mungu akijifunua kwa viwango vikubwa katika maisha yako na katika uzao wa kwenu. Elisha alipitisha kwa huyu mama Mshunami. Huyu mama alipotambua, walipotengeneza chumba, maanake walipoingia gharama ya kutengeneza chumba, kitanda, taa, meza, kiti, na wakumwambia mtumishi lala hapa. Alipolala tu siku moja, huyu mwanamke na mume wake wakaingizwa msimu mpya wa kupata mtoto katika ndoa yao. Unaposoma ile Yohana sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 26, unakuta ni habari ya mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu. Biblia inasema hivi, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Mstari wa 5. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Mstari wa 7. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Utaendelea kusoma hiyo mistari. Twende ule mstari wa 14. Walakini yeyote, Yesu anasema, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa sio mumeo. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Tutaendelea kusoma mpaka mstari wa 26. Nilichokuwa nataka nikuonyeshe jambo moja hapa pia. Unamwona huyu mwanamke wa Samaria. Mungu alitaka muingize msimu mpya wa maisha yake. Ilibidi amuunganishe na mtumishi wake anaitwa Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwamba, Biblia inasema ule mstari wa 4, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria, na kule Samaria kuna mwanamke alikusudia Mungu amwingize msimu mpya wa maisha yake. Akakutana na Yesu Kristo. Na Yesu alipomuuliza, huyu mwanamke akawa muwazi, akasema ukweli.
Nataka uelewe jambo hili mwana wa Mungu, mahali popote unaponisikiliza. Katika msimu mpya ambao Mungu ameufungua kukujilia kwako, anapokuunganisha na mtumishi wake, anapokuinulia mtumishi wake, naomba chochote mtumishi anachokuuliza uwe muwazi kwake, kwa sababu ni majira mapya kwa ajili ya maisha yako na uzao wako. Tatizo la watu wengi wanaficha. Anaulizwa na mtumishi, anaficha, hataki kusema kweli. Iko familia moja ambayo Mungu aliniunganisha nayo kwa sababu ya mateso alionayo, na Mungu amekusudia kuingiza msimu mpya. Na kila wakati nikienda ninaongea nao, ninauliza mambo kadha wa kadha. Kuna mambo wanaongea, kuna mambo hawaongei. Na Roho wa Mungu ananiambia kabisa hawajasema kweli. Na mimi ninaumia kwamba hebu semeni kweli, kwa sababu najua kwamba ni msimu mpya wa Mungu kwao, ndio maana Mungu amenipeleka kwao. Nataka waingie katika msimu mpya, lakini unakuta wanaficha, hawataki kusema kweli, wanaficha vitu fulani. Na mara kwa mara Mungu ananipitisha kwao, mara kwa mara Mungu ananipeleka kwao, mpaka mimi nashangaa kwa nini kila wakati naenda kwao. Lakini wao hawatambui wapasayo kutenda. Huyu mwanamke Mungu alitaka kumuingiza katika msimu mpya, kumtoa katika mateso alionayo na kumuingiza katika msimu mpya, akamuunganisha na Yesu Kristo. Nilichokuwa nataka siku ya leo, mahali popote mwana wa Mungu ulipo, ni wewe kutambua, ni wewe kujua kwamba Mungu anapokuingiza msimu mpya wa maisha yako, atakuinulia na atakuunganisha na mtumishi wake. Ndio maana katika tafakari ya leo, naomba utafakari jambo hili. Kwa nini Mungu ameamua katika wakati kukuunganisha na huyo mtumishi wake? Hapo ulipo unaponisikiliza, moyo wako unajua ni nani ndio mtumishi wako. Moyo wako unatambua mtumishi ambaye Mungu amekuunganisha naye. Moyo wako unajua kabisa mtumishi ambaye Mungu amemleta kwako. Na huyo mtumishi amebeba majira mapya kwa ajili yako na uzao wako. Ni wewe kukubali kumpokea. Ni wewe kukubali kutii maagizo na maelekezo anayokupa kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya familia yako. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako na wema wako. Ee Mungu Baba, natambua na kujua kwamba haya ni majira mapya uliokusudia katika maisha yangu na uzao wangu wa kujiliwa na wewe. Naomba unipe ufahamu wa kumtambua mtumishi uliyeniunganisha naye na mtumishi uliyeniinulia kwa ajili yangu na uzao wangu katika majira haya mapya, ili yale uliyokusudia kuyatenda katika msimu mpya kwa ajili yangu na familia yangu uyatende Baba, na tufurahie maisha mapya katika msimu mpya wa maisha yetu. Nipe ufahamu wa kumkubali na kumpokea huyo mtumishi katika maisha yangu na familia yangu, na kupitia yeye Baba ukamilishe haya majira mapya katika maisha yangu na uzao wangu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Naomba ukae chini na kutafakari. Kaa chini na kutafakari. Ni mtumishi yupi ambaye Mungu amekuunganisha naye na kukuinulia? Tutaendelea kuona msimu mpya na tutaendelea kuona majira mapya ambayo Mungu huyafanya kupitia mtumishi wake anayemwinua kwako. Nataka tuone Utajuaje kwamba huyu mtumishi ndiyo Mungu kamuinua kwako katika majira haya mapya? Kesho tutaendelea kuona tafakari ya tatu, ya nne, ya tano mpaka tafakari ya sita. Nafahamu ya kwamba tutakapofika tafakari ya sita, utakuwa umepata jibu ndani ya moyo wako na utakuwa umeelewa ndani ya moyo wako mtumishi yupi ambaye Mungu amemuinua kwako kwa ajili ya msimu mpya. Kuna vitu nitakuonyesha kujua kwamba huyu ndio mtumishi wako ambaye Mungu amemuinua kwa ajili yako na uzao wako katika msimu mpya. Tuendelee kuwa pamoja katika darasa hili na Mungu aendelee kusema nawe katika tafakari na kutambua majira mapya ya kujiliwa kwako na yeye na uzao wako. Ubarikiwe sana mpaka siku ya kesho tukutane tena. Amen.
Lipo tumaini kwake Yesu
Wanadamu wakishindwa, Yesu hajashindwa. Dunia ikishindwa, anaweza. Madaktari wakishindwa, Yesu hajashindwa. Wasomi wakishindwa, anaweza. Na tuinue macho juu, tumtazame Yesu, yasiyowezekana anaweza. Na tuinue macho juu, tumtazame Yesu, yasiyowezekana anaweza. Kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba, naye Yesu ameinuliwa juu. Kama Musa alivyoinua nyoka wa shaba, naye Yesu ameinuliwa juu. Tumwamini Yesu aliyeinuliwa juu, tumtazame yeye, tutakuwa salama. Tumwamini Yesu aliyeinuliwa juu, tumtazame yeye, tutakuwa salama.
Tumaini kwake Yesu bado lipo tumaini kwake Yesu
Asiyeshindwa.
Hata hili litapita, maana
Unaweza, nakuamini Yesu,
wewe Bwana, nakuamini Yesu, maana wewe
unaweza.
Hata
Hili litapita,
maana
unaweza, nakuamini Yesu, nakuamini, unaweza.
wewe Bwana, nakuamini, maana hata hili litapita,